Okay, date ni nini? It is a date.
Date.
Eh.
Hebu tuambie. Hebu tuambie leo.
Date, tarehe si tarehe, date. Wakati unasikia mtu anapelekwa date, anakuwa akisema aje?
Date huanga agreement ya kati ya watu wawili eti wanafaa kukuwa wakipatana mahali siku fulani. Sasa kwa Kikuyu huitwa giathi. Sasa hiyo ni kumaanisha eti tulikuwa tumeahidiana ya kuwa siku fulani, na kwanza hata inaweza kuwa specific pia na masaa kulingana na vile mliongea. Mliongea eti hiyo wakati tutapatana, na pia wakati mwingine ina sababu ya kupatana. Kwa hivyo hayo mambo yako hivyo.
Hiyo ndio date.
Hiyo ndio date. Hiyo ndio meaning ya date. Kwa hivyo wakati watu wako wanachumbiana huwa wanapanga wao kwa wao eti kuna siku nataka siku fulani tupatane mahali fulani kwa shughuli hiyo ya katika hali ya kuchumbiana. Hivyo hiyo ndio inaitwa date.
Oh.
Sasa kulingana, lakini nafikiria tungetumia dictionary ingekuwa rahisi. Nimeelezea kulingana na yale mambo ambayo ninaelewa kuhusu date.
Okay. Ulikuwa umesema commandment ni mara mbili, ni mara mbili na imegawanyishwa mara mbili.
Imegawanyishwa kwa vitengo viwili. Kitengo cha kwanza ni kutoka amri ya kwanza mpaka ya nne ambayo huwa inasimamia uhusiano wa mtu na muumba wake, na kuanzia amri ya tano mpaka ya 10 sasa hii imesimamia katika kitengo cha uhusiano wa mtu na huyo mwingine.
Okay, sasa kwa kuwezeshwa na Muumba tumeweza kuongea kuhusu commandment ya kwanza, ya pili na ya tatu, na imekuwa refu sana.
Ndio.
Naona hata kuna time yenye commandment moja ilikuwa inachukua hata video tatu, si ndivyo? So natumai wenye wamekuwa wakitufuatilia wamekuwa salama, wamekuwa na amani, shalom shalom, kila mtu mwenye amekuwa akitusikiza.
Ndio. Ndio.
Yetu tu ni kumtakia amani na baraka, mtu akiwezeshwa kufuata sheria za Muumba, si ndivyo?
Ndio. Ndio. Ni hivyo.
So having discussed about the first and the second and third commandment, wacha tusipoteze muda mwingi, tuongelee kuhusu commandment ya nne.
Ndio.
Na kwa hii commandment mambo ni mengi Mambo ni Mambo ni mengi juu I think, okay, sijui, but wacha nianze hapa.
Sana. Mengi.
Wanaifuata hii commandment, inasemekana wanaabudu siku. Eh? Okay, nishaikuwa na a friend and also I had a sister. Nasema ni nani? Alikuwa anasema which, okay, hiyo fact yake it actually makes sense. Unapata kuna watu wenye wanafuata Sabbath.
Ndio.
Nikasema, Hao watu ni Sabbath tu wanajua, lakini roho zao ni mbaya sana. So inaonekana like mtu anatilia maanani Sabbath and then the people who follow the Sabbath sometimes kuna wengine wanaonyeshana wako very arrogant because they think already they have everything it takes to be with the creator when that day comes, or to go wherever they want, they say they are going.
Ndio.
Naona again imekuwa ikisemwa siku zote zinatoshana.
Hakuna siku mzuri kuliko ingine juu zote ziliumbwa na nani?
Ndio wanasema ati zimeumbwa na Muumba.
Zote zimeumbwa na Muumba.
Ndio.
Sasa si okay.
Ndio.
Tena kitu ingine, kwenda kanisani. Watu wanaenda kanisani, hiyo siku yenye inasemekana kulingana na wao ni Sabbath. Unaona?
Ndio.
Watu wanaenda kanisani, nataka pia utuambie hii story ya kwenda kanisani ilitoka wapi na inaelekea wapi na okay, ilitoka wapi, inaelekea wapi na inafaa ama haifai, sijui. So utatuambia.
Haya.
So tuanze pale pa mwenye anafuata Sabbath.
Ndio.
Kwa nini inasemekana wenye anafuata Sabbath ni wanakuwa arrogant? Na Sabbath ni nini?
Huwa arrogant.
What is Sabbath?
Kitu ya kwanza, Muumba wakati aliumba vitu zote alipumzika siku ya saba. Sitaki kuongelea hapo. Nataka kusema wakati alipeana sheria, kuna vitu ambazo ni za kutoka kule mwanzo katika wakati Muumba alikuwa akiumba ulimwengu. Kitu ya kwanza inakuanga Sabato, pia inakuanga uhusiano wa mtu na ule mwingine, na pia ya pili, kulingana na sheria, kuanga tohara. Nataka kusema nini? Muumba huwa na signs za kujua watu wake.
Alama.
Huwa na sign. Na zile signs ambazo zimewekwa ili zidumu kwa muda. Kitu ya kwanza ni Sabato, ya pili ni alama ya tohara ya mwili.
Nini kudumu inamaanisha eternity, forever and ever.
Ndio. Hayo mambo ndio wewe mtu hupata yamebakia katika falme, katika watu ambao ni wa Muumba. Hayo ndio mambo unaweza ona hivi. Yani the practical proof that you can see kutoka kwa mtu ni inakuwa Sabato, kwa sababu Sabato unaona ataenda, atakuwa akipumzika. Unaona? Kwa hivyo hiyo inabakia permanent sign yenye unaona katika sheria za Muumba. Isipokuwa ushike mtu akiiba, ni vigumu sana kujua mwizi. Ni kweli?
Eh?
Sikia.
Sasa wanajificha wasishikwe.
Isipokuwa katika amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine. Isipokuwa ni ngumu, yani ni ngumu kumuona mtu eti yeye ako na miungu mingine.
Isipokuwa umuone tu anainamilia kang'ombe kama kwa nyuma yako.
Na sasa inakuwa ngumu kwa sababu anafanyanga hivyo kama amejificha.
Hawezi jua.
Na si ng'ombe tu. Isipokuwa ni saa hii wakati dhambi zilienda zikakuwa kama ndio kitu cha kila siku ama imekuwa obvious. Ndio unapata mtu akiita baba, akiita mtu mwingine baba yake wa kiroho, yani na anaona kama iko kitu mzuri sana. Ile kitu ambayo ungaliona na ushuhudie ilikuwa kitu ya kwanza ni tohara. Hiyo ni physical sign. Ya pili ilikuwa Sabato, which is a spiritual sign ya kuonyeshana mtu ambaye humtii Muumba kwa njia, kwa hali kama hiyo ya kupumzika. Kwa hivyo ni kweli, wacha nikwambie, unaona hata mtu ambaye amepasha tohara ni arrogant sana sana. Ukiweza patana na hizo taifa ambazo zimeshika tohara, sababu tohara haikuanzia hapo na hao mababa zetu, ilikuwa mbeleni, ilikuwa ya maagizo ya Muumba. Wao hukuwa arrogant sana na hiyo sign. Na wao wanasemanga kama wewe hujapasha tohara, wewe si mtu hata, yani unaonekana tu mtu, they are very arrogant with hiyo sign. Same as Sabbath. Ndio maana utaona mtu wa Sabbath
Okay, kuna ukweli ya haya maneno Watu wa Sabbath ni Sabbath tu wanajua kufuata, hizi zingine hawafuatagi.
akiwa analetea shida watu wengi sana ambao si wa Sabbath. Ni ukweli kabisa, kwa sababu hizi sign pia nitakupeana example kwa vile ambapo tumejipata na mambo ambayo tunahitaji kubadilisha.
Ni ukweli.
Kwanza niseme ni ukweli. Unajua kwa nini?
Wanafuataka tu Sabbath, hizi zingine wazeko.
Nitaanzia kusema ni ukweli. Unajua kwa nini? Nitaanzia kusema hivyo kwa sababu wakati Muumba alipatia mababa zetu amri, tulijipata na tohara na Sabato. Kikuyu walikuwa wanaita motero. Hizo siku walikuwa wakizingatia kabisa, kwa sababu ukiangalia the original pale mababa zetu wa kitambo hawakuwa wakifanya kazi siku hiyo Ya motero.
Ya motero hiyo.
Na hakukuwa na kanisa hiyo wakati, they used to rest.
Oh, kanisa ilikuja na mzungu.
Yeah, before mkoloni. Unaona? They used to rest. Unaona? Kwa hivyo ungepata huyo mtu akiiba, lakini ana hiyo siku kwa sababu haezi badilisha, kila hivyo ndio inafanywa kila mahali. Haezi badili.
So anafuata kama it's a cultural stuff, but huku kwingine bado.
So isipokuwa huyo mtu ambaye anasema hilo jambo akue sahi ndi kukataa na kataa kushika sheria ya Sabato, kwa sababu najua yule mtu anaweza sema hayo maneno wakati huu inaweza msingi inaweza kuwa yeye hataki kushika Sabato, ndio anasema hivyo ndio aonekane ni kama yeye ni self righteous. Unaona? Yaani anataka kutenga wewe ukae kama wewe uko self righteous, ndio maana yeye hataki kushika Sabato. So utaona hata akileta maneno kama hayo. Sasa wacha nikwambie dhidi ya mambo yale ambapo Muumba alikuwa ameongea kuhusu pale katika Torah yake, alikuwa amenena vizuri na akasema amri zake zitafuatwa milele na milele, milele na milele. Kwa hivyo ile wakati utaona mtu akishika kitu kutoka our old days mpaka wakati huu, hufai kuingilia useme ati oh, hapana, hii ndio kitu yenye nyinyi mnajua sana kuliko hayo hizo nyingine. Hauwezi sema hivyo. Kwa hivyo huyo mtu ambaye alisema hiyo comment kwanza, nikuja hapa nimwambie kile ambacho watu wa Muumba hawakuwa wakikijua, hawakuwa wakikifanya. For instance, isipokuwa ni vile mwana wa Mungu alishuhudia kuhusu amri ya kwanza, usikuwe na baba hapa ulimwenguni. Nafikiria kikosi ya watu wa giza wangekuwa na chance nzuri sana ya kudhalalisha mambo, na wangekuwa wakitupatia vitu tunazishika kama ni za Mungu, lakini wakati alitumwa ndio akuje a make sure hakutawahi kukuwa na mtu ambaye anapeana authority na inafuata hapa duniani, akasema usikuwe na baba wa mambo ya kiungu hapa duniani. Turudi pale. Mtu wa Sabato kulingana na sheria ya Mungu akitimiza Sabato amepaswa kutimiza amri zote. Mtu wa Muumba wakati unaona amepumzika siku ya Sabato, haijamruhusu yeye kukaa hivyo aseme ati hii yamtosha. Hapana, sababu wakati mtu amekosa kutimiza moja ni kama tunafanya kazi ya bure, kwa sababu ndio kusudi ya Muumba ikamilike, lazima yote yakuwe yakifuatwa na yakuwe yakishikwa. Kwa hivyo nitarejeshea hiyo swali huyo mtu aliuliza, mwambie hapana, mtu ambaye ameshika Sabato anapaswa kuwa ameshika mambo yote, si tu Sabato peke yake.
Okay, very nice. So nitakurudisha. Bado hatuja discuss ma Sabath ni nini.
Ndio.
Tunatafuta ni nini controversy zinahusiana na Sabbath.
Ndio.
Okay. Wakati wa Yesu kulikuwa na wakati wa Yesu alifanya nini? Alikuta sijui ni nini ilikuwa inaendelea, utaniambia. Then akauliza kwa nini ni ngumu kusaidia mtoto wa Abraham, the daughter of Abraham, lakini ikifika ni kuokoa donkey kwa trench mnaokoa. And then ukiangalia bado kuna ile story yenye hao watu wafuasi wake walichuna corn. Ni corn ama ni nini?
Ni corn.
Ni corn.
Ni ngano.
Wheat. Wheat. Okay, wheat. Wakakula na ilikuwa Sabbath.
Ndio.
Watu walikasirika sana. Na akasema I'm the Lord Of the Sabbath.
of the Sabbath. Ndio.
So it means pia hao walikuwa so glued into, okay, does it mean hao walikuwa so glued into the hiyo stuff ya Sabbath kurest completely even without understanding how it's supposed to be, ama ni aje? Juu the fact that wanaweza okoa something wa ng'ombe ya ama punda yenye imeanguka kwa mtaro, lakini hawezi saidia mtu. Nasema hivyo kwa sababu nimelelewa na watu wa Sabbath. I have not, sijai kuwa Sabbath. That's a fact. Nimelelewa na huyu mtu, ungeenda kwake 6 ikifika chap, uende kwake, maybe unaomba usaidizi, alikuwa anakufukuza. They were known as very tough people, eh? Walikuwa wanajulikana very tough. Okay, hebu kwanza tuelezee, is it that they knew what Sabbath was or hawakuwa wanajua pia?
Shida ile kubwa ya amri ya nne ya Mwenyezi Mungu, watu kukosa kujua inamaanisha nini.
Oh, pia hawakuwa wanajua.
Hawajui.
Hata hawa Wayahudi hawakuwa wanajua pia.
Na nataka nikuelezee hawajui kwa sababu Sabato ya Muumba ilikuwa imewekewa mtu. Okay?
Okay.
Ama imewekwa hapo kwa sababu ya mtu. Na Sabato ya Muumba kumaanisha kuna kitu ya muhimu sana. Wacha nikwambie, before everything else. Sheria imewekewa mtu ili aweze kuishi milele.
Oh, okay.
Unaona? Sasa sikumaanisha kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana kuliko mambo yote, kupreserve life. Mtu anarejelea sheria za Mungu ili a preserve what? Life. Umeona? Hali ya kuokoa uhai wowote ni kitu ambayo ni ya msingi sana. Ni ya msingi. Kwa hivyo huwezi kaa hapo ukiona kitu ikikata uhai na ukose kusaidia. Kitu ya kwanza kulingana na sheria.
Ngoja sunset. Ng'ombe ikufe. Ng'ombe akufe.
In order to save a life, vitu nyingi huwa tunafanya. Unaona? Na hiyo ilikuwa inclusive ya sheria ya Muumba ambayo alikuwa amepea. Na wakati unasaidia uhai wa kitu, kulikuwa na sheria ambazo ziko juu ya zile zingine, kama kusaidia uhai, kama tohara. Unaona? Mambo kama hao.
Oh, so siku ya tohara ikifika imefika, despite kama ni Sabbath or not.
Ndio. Kwa sababu Imefika, imefika.
Ikifika imefika.
Unaona? Alafu amri ya nne tukiweza isoma, nafikiria tunaweza jua inamaanisha nini. Kwa sababu unaona hata saa hii wale ambao hupumzika Sabato, wengi wao, wale wengi ambao huwa wanajua wale ambao huongea kuhusu Sabato ni vikundi vingi kama SDA. Hao wanasema wameshika Sabato ya Mungu. Wamasihi pia, Judaism. Unaona? Sasa tunafaa kujiuliza, unajua mpaka mtu wa Sunday anasemanga bado anashika Sabato ukienda kanisa. Haya. Sasa sikia.
Watu hawajui meaning ya Sabato ya Muumba. In fact, kitu ambayo iko kwa amri 10 inasema hivi, Exodus 20 verse 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Wacha hapa nitaweka kadot hapo kidogo. Kwa sababu ukisoma Biblia ya Kikuyu inasema menyerera muthenya wa Thabatũ na uwamũrage. Natumia hiyo jina kuamura. Kuamura ni kuteua. Katika siku za wiki, wiki inakuwa na siku 7. Unafaa kuwa na siku ambayo umeitenganisha na zile siku zingine. Unajua kwa nini sijatumia uitakase? Kwa sababu wakati tunatakasa, ni nini huwa inatakasa? Ni neno la Mungu. John 17:21. Kutakasa kitu, kuna yale maneno ambayo yakifuata kweli hiyo kitu itatakasi. Na hiyo maneno ambayo huwa inafuatwa ndio kitu itakasike, inakuwa neno la Mungu.
La Mungu.
Ndio maana wakati mwana wa Mungu alipokuwa hapa duniani alisema kuwatakase kwa neno lako, maana neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo
Okay, si maji inatakasa. Unajua naona watu wakifanya hivi maji.
Kitu ya kwanza
Kutakasa neno lake, hapo kuna father anaenda akimwagia watu maji.
Mtu anaangalia hayo maneno yametoka wapi. Kitu ya kwanza, hayo maneno, hiyo strategy ya kufanya hivyo imetoka wapi? Hiyo kanuni imefuatwa? Kwa sababu katika hiyo utakaso hiyo wa kusprinkle water ni sheria ambayo ilikuwa imepeanwa pale na Muumba wakati watu walikuwa wakitakaswa ile wakati. Lakini strategy ya vile hiyo maji inatengenezwa kivipi haifuatagi. Kwa hivyo naweza sema hata huyo mtu mwenye anamwagilia hiyo maji hatumii hilo neno. Kwa hivyo yale maneno ambayo yametengenezwa na Muumba ili yafanye kitu kikue na utakaso ni neno la Muumba ambalo huwa linatutaka, ndio huwa linatutakasa. Kwa hivyo hapa katika ukumbuke siku ya Sabato uitakase, kuna maneno ambayo yatafanyika hivi uitakase. Kuna hayo maneno ambayo yatafanya hiyo siku ikue imetakasi. Sasa lakini hapa mstari wa 8 huu inasema ririkana muthenya wa Thabatũ waamũre. Kwa hivyo katika siku zote 7 kuna siku ambayo unatenganisha na zile siku zingine. Yaani hizi siku, hii moja ni tofauti na hizi zingine, ni tofauti aje? Sasa ndio inaendelea hapo chini. Sasa umesikia kitu ya kwanza, na nitasema hivi ndio nijibu pia swali ambayo ulikuwa umeuliza hapo mbeleni. Ni katika siku zako zote hivi zikifuatana, uwe na siku ambayo umetenganisha na zile siku zingine. Zile siku zingine. Hii siku ni tofauti kulingana na Mungu. Mungu si amesema, Muumba si amesema hii siku inafaa kuwa imetenganishwa na hizi zingine. Hebu niulize, mtu akaweza kuja aongee na aseme ni nabii wa Muumba, eti mtu mmoja hufikiria kuna siku moja kubwa kuliko ile nyingine.
Nataka kufungua.
Sisomi.
Nijue huwezi soma. Nijue huwezi soma.
Sisomi. Nataka kuparaphrase.
Uliniambia usomaji hizo.
Mtu mmoja si kwamba sisomi hiyo, nataka kuleta hii kitu ndio tukue na clarity ya hilo jambo. Eti mtu mmoja hufikiria ya kuwa siku moja ni muhimu sana kuliko siku nyingine. Akasema siku zote ni kitu moja. Na nafaa, I think nilikuwa nafaa kusoma exact words, lakini na paraphrase na Kiswahili nikisoma Kizungu. Na akasema tunafaa kutengeneza mawazo yetu sambamba.
Na anasema hawa watu wengine hufikiria kuna siku moja ambayo ni important kuliko ile siku nyingi, na wengine, others think that all days are the same. We should each family make our own minds. Huyu anasema eti sisi wenyewe ndio tunafaa kuwa tukijitaulia, kujitengenezea mawazo yetu.
Kujichagulia. Kujichagulia.
Those who think highly of certain days do so in honor of the Lord. Those who nataka kuongelea kuhusu those who refuse. Acha tufikishe hapo. Huyu akiongea haya maneno, ye husema sisi tunafaa kuwa tukijichagulia siku, kwa sababu watu wengine wanafanyanga hivi. Anasema ati hawa wanafanyanga hivyo. Kitu ya kwanza, maneno haya yanatawanisha watu wasikuwe na lengo moja, kwa sababu
Okay, so kwa hivyo nikuulize, kwa hivyo Sabbath iko imechaguliwa. Sasa hatufai kujichagua ati mtu mmoja aseme astukie Wednesday, mwingine achague aseme yangu itakuwa Thursday, naye anapumzika hiyo siku.
hata before tufike hapo kwa kuchaguliwa, Muumba si anaongea? Tutafika hapo kwa kuchagua. Juu kuchagua ni kufuata siku mpaka ile ambayo ilikuwa ikifuatiliwa, lakini tunaenda kwa sheria direct ndio tuweze kuokoa ndugu zetu wenye wako mahali pale pengine. Anyway, before, wacha tu set mind kwanza, tukuwe na understanding moja kabla tuchague, sababu kuchagua bado itakuja wapi? Hapa. Ikasema hivi, kati ya siku vile zimepangana hivi, unafaa kuwa na siku moja umeteua kulingana na Mungu. Sasa yule ambaye anaona siku moja ikuwa tofauti na zile zingine, huyo mtu anatumia amri ya Mungu, anatumia amri ya Mungu kwa sababu amefuata kuwa eti katika siku zote saba unafaa kuwa na moja ambayo umetenga na hizi zingine. Lakini yule ambaye anaona siku zote ni kitu moja, huyo mtu ako na mawazo yake mwenyewe, kwa sababu ya Muumba imesema katika siku ukuwe na siku ambayo
Umeitenga. So si ati zote zinafanana.
Ndio. Unaona? Sasa that is the point.
Point at home.
Sasa kitu ya kwanza tumekuja na understanding eti siku hii haitafananishwa na hiyo nyingine. Sasa tuende katika hii ya Kiswahili vile inasema uitakase. Unaitakasa aje? Mstari wa 9. Siku sita fanya kazi.
Mstari wa sifa, unasoma nini?
Wa 9. Kutoka 20 mstari wa 9.
Exodus.
Sasa tunataka kujiuliza unaitakasa aje? Ama ukiitenga itakuwa tofauti aje na hizo siku zingine? Inasema hivi, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana. Jina sabato, kitu ya kwanza, Sabbath, the name itself hukuja from the translation ya Kiebrania ambayo inamaanisha the day of rest. Yani in short, mahali unaona Sabbath unafaa kureplace na jina ya the day of rest, siku ya pumziko. Kwa hivyo ikasema vizuri 9, ufanye kazi yako na utende mambo yako yote kwa siku si.
So wacha ni a recap. Kwa kwanza umeelezea kwa siku zote saba unafaa uchague moja.
Unafaa utenge moja kati ya hizi zingine.
So tukaenda the next step.
Ndio.
Muumba mwenyewe akasema na iwe ni ya Na iwe ni ya saba.
Ya saba.
So pale kwanza ni utenge.
Uitenge.
Alafu sasa tunarudi tunaelezewa lazima iwe ya saba.
Lazima iwe ya saba.
Okay.
Unaona? Sasa hapo sasa tumekuja na clarity ambayo nilikuwa nimekuambia lazima tutakuja kuchagua. Tutakuja kuchagua. Kwa siku sita mtu anafaa afanye mambo yako hiyo. Kuokoa maisha ya kitu ni mambo ya nani?
Chini ya Muumba.
Kwa sababu hiyo maisha ni ya Muumba, si ndio?
Ukiwa njaa, wacha tuache kuingilia hiyo maneno.
Anasema tu ukiwa njaa. Hope unaongelea kuhusu mahali nani walichuna corn.
Nilikuwa nataka kuongelea hapo, lakini siwezi ongelea hapo kabla sijasoma maneno ambayo yako hapa chini, kwa sababu nikisoma maneno ambayo yako hapa chini ndio tutajua kama ukiwa njaa unafaa kufanya nini.
Hiyo wheat. Wheat.
Unaona? Haya. By the way, kuna kitu nili notice kwa hii edition ya hii Biblia.
New good news.
Nilikuja kurealize mtu akishajua kuongea Kizungu anatutranslatea mambo yake tofauti, yani vile yeye anafikiri, vile yeye anafikiria, lakini hafuati masharti ambayo yanafaa kukua. Yani unajua, by the way, unajua kuna sabato saba za Muumba.
Sabato saba.
Haya, acha tutaongea hiyo siku nyingine. Sabato ya uumbaji ndio tunaongelea hapa katika amri ya nne ya Muumba, ambayo inasema mambo yako unafaa kuwa ukifanya kwa siku 6. Hiyo ya saba haufai kuwa na mambo ya hata mo. Ngoja. Ama ni mimi sijasoma vizuri. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote. 10 nasema hivi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Siku ya saba ni the day of rest ya Muumba Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Very nice. Sasa,
wewe, mwanako, binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya mlango wako. Inapeana pia yoyote ambao katika compound yako, awe ni mfanyikazi, awe ni mgeni amekuja, ni watoto wako, hata mnyama ambao wale hufanya kazi hawafai kuwa wakifanya nini?
Kufanya kazi.
Nyumba yako, boma lako liko na gari. Unajua kuna mtu mwenye anaweza kuwa, watu wanakuanga funny. Atakwambia Mungu hajasema gari. Unajua hivyo? Na akwambie sasa ndio maana mi gari yangu nafanya kazi hiyo siku, unashinda gari inajipeleka. Kuna mtu ambaye ameajiriwa hapo ndio afanye kazi. Huyo si ni mjakazi.
Okay.
Ni magumu.
Sasa nimesikia. Nimesikia.
Nimejibu hizo maswali, sijui kama nimejibu.
Umejaribu. Juu umejibu hiyo yenye mtu mwenye huwa anasema siku zote zinatoshana. Na umejibu hiyo ya self righteousness yenye watu wa Sabbath inasemekana wako self righteous, unasema ukasema kama unafuata Sabbath hata hizo zingine zote fanya nini?
Zinafuatwa.
Zinafuatwa. Si unaweka tu ati Sabbath alafu unajiona umefika.
Hapana. Kama wewe unafuata Sabato, vijana wako watairi siku ya 8 na sheria ya Mungu yote ipelekane sambamba ifa yote, kwa sababu ni Muumba amepeana kwa ajili ya watu ili waweze kukaa na amani na waishi milele.
Kuna kitu hapa nimebakisha kuhusu mambo ya self righteous. Ni vizuri, ni vizuri. Juu hii ni claim, is a claim. Ni vizuri ama ni haki seme mtu anatairisha watoto anafuata Sabbath, atenge wenye hawafanyi hivyo, because sasa kwa society mtu mwenye anafuata Sabbath inasemekana huwa anatenga wengine, wewe unatutenga. Ni is it supposed to be that way ama?
Nitapeana personal experience yangu. Tukienda sana.
Wakati nilikuja kujua kuhusu Sabato ya Muumba ni kitambo kidogo, na nikaanza kukua hiyo wakati nilikuwa nikienda kanisa, lakini
Ulikuwa unaenda kanisa ya Sabbath?
Hii kulingana na amri ya Muumba haijaongelea kuenda kanisa sana. Pia hii amri in fact haijaongelea kuhusu kuenda kanisa.
Hata hiyo ilikuwa swali kama kanisa hii, kwa nini watu wanaenda kanisa hiyo siku?
Naona. Inaongelea kuhusu kitu personal. Kwanza, kitu ya kwanza personal, wewe umeamrishwa na Muumba usifanye kazi ya. Kwa hivyo Sabato ni kupumzika. Muumba, hiyo ndio Sabato yake. Na hiyo ndio watu wengi hawajaelewa, eti Sabato ni kupumzika, kwa sababu wangeelewa hivyo then haya mambo mengine yangeweza kupangana vizuri, lakini watu hawaelewangi kitu ya kwanza eti ilikuwa kupumzika. That is why mtu anaulizanga, mtu akiwa kanisani anaulizanga itafika saa ngapi niende nikapungue kazi.
Na naliamkia kazi.
Before nipeane hii experience yangu, nitaongelea kuhusu siku ya Muumba. Wakati Muumba aliumba siku zake katika Genesis 1, jua inatua pale. Wakati jua ilitua, kukaja jioni, yani kukaja usiku, kukaja mchana, mchana ikaisha, jua ikitua tena, siku siku ya Muumba huwa inaanza wakati jua
Sunset.
Sunset.
Wakati jua inaisha.
Inaisha, ikiset mpaka wakati itaset tena.
Kwa hivyo si masaa. Watu wanasema by 6. Chak. On the dot.
Si masaa. Unaona kama niko na hii saa, sitamani ni gift. Haya. Sasa hii saa huwa inaonyesha masaa 12, na kusema tu kweli, hata ukiangalia hapa inaonyeshana ni saa ya 12. Hii. Sijui tutaonyesha hapo. Saa ya 12 inatimia. Iko hapa juu, iko hapa juu saa ya 12. Na inaonyeshana vizuri tuko katika, iko na tarehe hapa ya mwezi.
Mpaka iko na tarehe?
Tuko na mwezi, tuko siku ya 3 ya mwezi.
Hebu onyesha. Mimi sijaiona saa kama hii iko na tarehe.
Iko na tarehe hapo, imechorwa 3 hapo. Yaani kulingana na mwezi vile inatambaa. Kwa hivyo, sasa nilikuwa nataka nionyeshane hapa. Huwa inaonyeshana saa 12 za mchana na jioni, na kulingana na time zone. Time zone huwa time huwa ina shift kulingana na wakati jua iko inatembelea mahali parefu na wakati jua inatembelea hapa pafupi. Okay? Kwa sababu kulingana na jua lazima iende hivyo kwa sababu ya kukua na mwaka na hivyo vile zinafuatana. Kwa hivyo tutaongelea kuhusu kuhesabu siku na mambo hizo zingine wakati mwingine. Sasa nilikuwa nataka nionyeshane hapa, iko hii saa inaonyeshana masaa, saa ya 12 ikienda kuisha ya mchana. Kwa hivyo kutoka hapo nitaenda saa ya kwanza ya usiku. Tena tuone hiyo saa ya kwanza ya usiku ikienda kukata, tuende saa ya 3 ya usiku ikienda kukata hapo, tuende saa 4 hivyo za usiku. Kwa hivyo hizi masaa 12, kuna mtu tuliargue na yeye, anafikiria nilikuonyesha akisema kwa sababu Yesu alikuwa amesema siku iko na masaa 12, eti sasa masaa 12 ikishafika siku imeisha. Unajua Kiswahili husema siku na siku inasimamilia day
And night.
Na pia masaa ya
Daytime.
Mchana. Unaona? Hebu ngoja. Kwanza inasema siku ina masaa haya pia. Sasa anasema eti unajua siku iko na masaa 12 kulingana na yeye, na yeye anajua hivyo. Na ako permanent na kuna research kubwa ambayo amefanya.
So kulingana na mwaka iko na 365 times 2.
Ama?
Sasa yeye hesabu usiku ni kama usiku iko irrelevant kwake.
Oh, usiku iko irrelevant.
Na hesabu ya kubadilisha wakati na nyakati, wakati iliingia, tuliingia kwa mtego kubwa, kwa sababu wacha unaona ile unasikia Muumba akiongea na Jeremiah akimwambia yule ambaye ataweza kubadilisha the covenant that I made with Jacob and the covenant that I made with Walawi na wana wa Israeli wangu, abadilishe nini wakati afanye jua isichomoze pale na isitue.
Chomoze na isitue.
Unaona? Sasa yule adui alikimbia haraka sana ndio aweze kubadilisha wakati, akasema siku inafaa ianzie katikati ya usiku, hapo na hapo. Sasa watu hawashikagi sabato za Muumba.
Oh, siku ikaanza kuanza saa 6 ya usiku badala ya siku wakati giza inaingia.
Ndio.
Na siku inafaa kuanza wakati giza inaingia. So ikaanza kuenda wakati hata watu wameshalala.
Usiku saa 6
ya usiku.
Hapo shida ikaingia, na hapo ndio watu waliweza kubadilisha nini agano ambao Muumba alikuwa ameweka na watu wa.
So wait a minute. So mtu akiweka Sabbath yake, na umesema Sabbath inafaa kuwa nini? Kuwa from sunset to the sunset. So mtu, kuna watu unajua my friends, watu wa Sabbath, si wanaanzaga Sabbath yao from hiyo saa 6 ya usiku wakati wamelala. Eh? So hiyo ni X.
Hiyo ni X. Na unaona wakati unafuata hiyo mambo, hakuna ile siku ufalme wa amani unaweza ingiana. Kwa sababu imeandikwa vizuri, wakati adui alibadilisha nyakati, hapo na hapo ndio yeye alianzia kutawala. Sasa ndio maana unasikia 24 hours business, si watu wanafanya 24/7 Economy.
24/7. 24/7. Hata slogan ya Kalonzo huwa hivyo.
Economy ya mashetani.
24/7. Unajua slogan ya Kalonzo huwa hivyo? 24/7.
Sasa
Uzuri yake hatumanagi Subaru. Sasa wacha juu ya time.
Ndio.
Wacha tuseme. Aha. Tumesema kuhusu Sabbath.
Ndio.
Umesema Sabbath means rest na si kwenda mahali fulani.
Ni rest.
Okay, kwenda kanisa ilianza wapi?
Kuenda kanisa ilianza, unaona wakati Mafarisayo walileta shida pale wakati wa Yesu, wakati wanafunzi walikuwa wakikula, kwa sababu kulingana na sabato ya Muumba hata hufai kufast hiyo siku, you are not supposed to kukaa bila kukula.
Ngoja kidogo. Siku ngoja kidogo.
Unaona?
Wakati tuseme una fast umesema hiyo wiki mbili.
Na nilikuwa nataka nikuwe na kitabu ya Maccabees.
Wiki mbili. Na hiyo kwa hiyo wiki mbili kuna Sabbath katikati. Utafanya?
Hapana, si hivyo, simaanishi hivyo. Huwezi teua sabato kama una fast siku 6 ya sabato, unafaa kuwa umeweka kando siku 5, 4, 3, 2, 1 ya saba, ya siku ya saba uweke lakini not unless unaenda a whole week, kwa sababu a whole week contains Sabbath. Unaona? So kitu ya kwanza, umuhimu kwa sababu tu ni hivi, kama you are fasting kati ya siku za wiki 6, una fast siku 6, kuanzia 6 kuteremka, uachane na siku ya siku ya saba inafaa kuwa free. So huwezi kaa hivi uone ati ile siku yenye unaweza rest ni siku ya saba, ya Sabato, ati hiyo siku ndio unaweza fast ulilie Mungu kuhusu zile mashida ambazo uko nazo. Kwa nini? Kwa sababu siku ya mimi nikaweza pata unakufa pale na umesema una fast, nafaa kukuokoa. Mimi sitaki kujua kama ulikuwa na fast, nitakuwekea maziwa ukule siku ya saba. Ukuwa unaenda na njia na ati umefast, upate kitu yote ajali hapo, ubreak ile covenant ambayo ulikuwa umeweka kati yako na Mungu. Mungu alikuwa anajua hataki kuweka amri yake igongane na nyingine. Kwa hivyo kuna ile amri ambayo iko juu ya ile nyingine, juu ya ile nyingine. Kama amri ya tohara, lazima mtoto atahiri siku ya Sabato. Ni kama imefika hiyo siku ya Sabato, siku ya 8. Unaona? So amri juu ya ile nyingine huwekwa juu ya mambo ya kiungu yasije yakagaruzana, ikuwe umuhimu wa Muumba haujakuja. Kama hii siku ya Sabato Mtu hajakatazwa kukula. Kitu yenye umekatazwa ni kuharvest. Sasa wakati mitume walipitia katika shamba, wali harvest ama walikula? Je, it is more important kujua.
Hebu niambie.
Nipite hapa nikuwa njaa. Si pale kuna mti ya
mapera.
Hii mti ingine hii ya ile matunda tamu.
Oh, good mango.
Good mango. Nikipita hapo siku ya Sabato, nimepigwa na wakati na njaa sana. Tuseme hata hapa ni nyumbani. Nipite hapo nikuwa na njaa, kuchuna hiyo tunda nikule, hiyo si dhambi kulingana na amri za Mungu za Sabato. Shida ni uharvest. Ati sasa siku ya Sabato ndio umeona vizuri uharvest, uende pale. Kukula haijakatazwa katika sheria ya Muumba. Shida ni kupika.
Na ni vizuri umesema hivyo. Unajua watu wanafikiria Sabbath ni kigiza fulani, ni mnyororo fulani, no freedom. Juu siku moja niko na rafiki yangu.
Ndio. Ndio.
Sitamtaja jina, lakini unamjua. Akaniuliza wakati tulikuwa tunakaa naye, akaniuliza, kwani Sabato yenu inakaaje? Yaani mnakula? Kwa sababu tunakosa kukula kwa nini? Tunakosa kukula. Yaani watu wana, yaani the fact that and now this one lead to the next question. Rest.
Ndio.
Rest.
Ndio.
Tuna rest nini? Ni what are we resting from? Tuna rest nini? Kwa sababu sasa there is so many mixed reactions ama contradictions kuhusu ni nini nafaa kurestiwa. What are we resting? Nini tuna rest?
Kile ambacho mtu ana rest siku ya Sabato, tulikuwa tumeanza kusoma hapa tukasema kazi yako. Na ndio ujue ni kazi yako ni aina gani, lazima tuangalie katika manabii tuone, kwa sababu tunaenda kwa sheria na ushuhuda. Kama vitu hazipelekani hivyo, unajua hapo hakuna katika Isaia yeye husema pia mambo ya kujifurahisha wewe mwenyewe huwa kazi yako.
Kujifurahisha kama
Unajua kuna watu huwa wanasoma Isaia mahali hapa ikianza, wanasoma kujifurahisha, unafaa kujifurahisha. Sasa mtu anaona ni kama hiyo wakati unafaa kwenda huko swimming pool, uende Happy, mfurahie huko na watoto wenu.
Kwenda swimming pool ni kujifurahisha.
Sasa nikwambie, hiyo imepigwa marufuku. Na kitu ya muhimu na nataka tujue hapo mahali tunasoma, ujue kitu ya kwanza na Sabato, mambo ya kujifurahisha imekanywa. For instance, ile ambayo inahusu tuseme bwana na bibi wanafaa kuwa wamekaa wamejitenga, hiyo wakati ni ya kujitakasa, ni ya Mungu. Mambo ya bibi na bwana hiyo imekatazwa siku ya Sabato. Nasoma Isaia 56 kuanzia mstari wa kwanza. Acha nisome tu na Kiswahili kwa sababu hii ya Kizungu itakuwa na mambo nyingi. Mpaka 4. Huwa inaongea kuhusu mambo ya kujifurahisha.
Nimenyamaza.
Okay? Kujifurahisha ni kwenda, hiyo ndio siku umeamua sasa mnaweza enda out. Ukisoma, na tumefanya makosa, tulikuwa tunafaa kuwa na kitabu ya Makabisi. Kwa sababu imekataza mpaka mambo ya ku travel hiyo siku. Hebu nikuulize, si utalipa fare? Unaona? Si utakuwa umeajiri mtu mwingine akubebe hiyo siku, hiyo dereva. Kwa hivyo ku travel it is out. Vitu ambazo tunakuwa imekatazwa katika Deuteronomy, Isaiah 56 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 4. Kwanza tusome hiyo kwanza. Isaiah 56.
Bwana akasema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu hufunuliwa. Heri afanyaye haya ya mwanadamu asiye heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje, azuiaye mkono wake usifanye uovu wowote, wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yeye Bwana atanitenga na watu wake. Wala towashi asiseme, mimi ni mtu mkaavu, kwa maana Bwana amwambia hivi, matowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachukua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kukumbuka na jina lililo jema kuliko kuwa na wana wa binti. Nitawapa jina lililodumu milele lisilokatiliwa mbali. Kuna wakati kuna watu ambao walikuwa wameambiwa hawafai kuingia katika, ni watu ambao ni watowashi hao wenye tumesoma hao, na watu ambao wako na jeraha mahali. Ndio ile mwezi nasema ni tuko nini, tumeanzia siku ya tatu.
Iko wapi?
Hii hapa.
Oh.
Haya, kitu nyingine na sijasoma mpaka hapo mwisho. Kitu ya kwanza, kitu kile cha muhimu kulingana na sabato ya Muumba, wale ambao hata walikuwa wametengwa siku ya sabato wameruhusiwa kukuwa wakiingia katika ufalme ikiwa watashika nini? Sabato ya Muumba. Unaona? Kwa hivyo vile ati watu walikuwa wakitengwa, wanaambiwa ile wakati watakuwa wakishika sabato. That's why tunasema sabato ni very very important. Unaona? Na hufai kuwa ukitenda mambo yako ya kujifurahisha. Na sijui kama
Niko namulika mwezi.
Oh. Haya, turudi katika siku ya sabato. Exodus 30, Exodus mstari 35 husema haufai kuwa ukiwakisha moto. Mstari wa 4, you have 6 days to work. Mstari wa pili, which to do your work, but the seventh day is to be sacred and solemn day of rest, dedicate to me the Lord. Anyone who does any work on that day to be put dead. Do not even light a fire in the homes of the Sabbath.
So hufai kuwasha moto.
Kuwakisha moto huwezi.
Okay, kuna hii story kuhusu moto. Ati tuseme ulikuwa unapika and then Sabato ifike na bado tuseme kuna makaa, hufai kuizima, unafaa uachane nayo ikae hivyo.
Siku ya Sabato.
Ati uachane tu ikae hivi ijizime yenyewe. Ni kuna ukweli.
Kitu ya siku ya Sabato ilikuwa na masharti haya ya Sabato. Na nataka tuende Isaia 58 ndio tusome kuhusu mambo nilikuwa nasema hapo kuanzia mstari wa 13. Isaia 58. Kukosa kujifurahisha siku ya Sabato. Kwa hivyo Sabato iko na masharti, sababu Sabato ni siku ambayo imetengewa siku ya inaitwa matayarisho.
The day of preparation. Unaona? Sabato imetengenezewa siku the day of preparation, ndio mtu aweze kujitayarisha katika kazi zote ambazo kazi ambazo ni za hiyo wakati wa saba ukuwa umezitengeneza. For instance, kama ni kupika, make sure umepika chakula ambayo haitahitaji kuwa eti itapikwa tena Sabato, kwa sababu Sabato utawakisha moto. The only day ambayo iko na special day ya matayarisho ni tango the day of preparation. Na kwa siku ya sita, na kwa siku ya kuprepare vile Sabbath itaku, kwa sababu Sabbath utaenda kazi. Haya ndiyo mambo ambayo mtu wa Muumba anakuwa amejifunga hiyo siku ndio ikamilike kama vile ilikuwa imesemwa. Kitu ya kwanza, yeye hujifunga kukosa kununua na kuuza. Tumeshikana hapo? Yeye hujifunga kukosa kufanya mambo ya kujifurahisha. Isaiah 58 kuanzia 13 kuteremka mpaka hapo mwisho. Yeye hujifunga mambo ya kuwakisha moto yenye inahusu kupika. Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio mambo ambayo mtu wa Sabato anakuwa amejifunga hiyo siku na kukosa kufanya kazi yake yoyote. So mtu wa Mungu anafaa kuwa akijua siku ya Sabato ikishagonga hivi, haya mambo mimi sihusikani na ha. Unajua hapo nataka kwenda ndio tujibu ile swali ambayo ilituleta kwa hii topic. Kwa nini watu wa Sabato huwa wanajitenga? Ndio nilikuwa napeana life story na sijui tumefikisha time gani hapo.
Okay, utapeana tu na utapeana iko ya mwisho. So umetaja moto nini na tutakuwa tumekosea sana. Hatujasema ni moto moto. Okay, watu wanasema microwave.
Ndio.
Kwa haraka sana, microwave ni moto na moto ya stima.
Unajua kwa nini? Kitu ya kwanza, ujue wale walikuwa wameambiwa kuhusu moto ili ya kupika. Unaona?
So moto ya kupika, purpose free ya kupika, because Inasemekana kuna moto zenye ziko zinawashwa kwa altar.
Unaona hiyo ni moto. Unaona, hiyo ni moto ambayo ilikuwa inawakishwa kwa altar, lakini sasa hii unajua haiwakishi. Haikuwa inafaa kuwa ikipoa, kupoa, na hiyo ilikuwa kazi ya Muumba. Unaona?
Oh, so hiyo haifai kupoa sasa, inaakishwa, inafaa tu wakati wote.
Ilikuwa inafaa kuwa ikipiwe on. Kwa hivyo ile wakati inaenda kupoa, unaona ilikuwa inawekwa on. Sasa I think hapo ndio hiyo swali nilikuwa muuliza kama moto inafaa kuachwa hivyo. Hiyo moto ambayo ilikuwa inawakishwa pale hekalu haikuwa inafaa ipoe. Kwa hivyo ilikuwa inawekewa nini ndio isipo, hiyo iko inapoa. Unaona? Na pia wakati walikuwa waki, so number one, moto ambayo ilikuwa inawakishwa ni hiyo ambayo ilikuwa pale katika sheria, katika temple. Na kuna swali lingine ulikuwa umeuliza kabla sijaruka.
Okay.
58 inasema hivi, 13, the Lord said, if you treat the Sabbath as sacred and do not pursue your own interest on that day, if you value my holy day and honor it by not traveling, working or talking idly on that day, then you will find the joy that comes from serving me. I will make you honored all over the world, and you will enjoy the land I gave to you, to your ancestor Jacob. I, the Lord, have spoken. Nilikuwa nataka kuonyeshana mambo ya kujifurahisha, na hii imetafsiri vizuri.
Okay.
Imesema kuhusu
Nini ni watch movie? Kutu watch movies, watch movies is it pressure?
Talking idly on that day. Kitu ya kwanza, unajua hiyo siku ni ya utakaso kwa Muumba. For instance, kama unajifunza masomo, unaona sasa hapo hiyo ni kiwango nyingine. Kama purposely wewe umefungua channel ili uweze kuwa ukisoma mambo ya Muumba. Unaona hiyo siku ambayo ni kweli umeitakasia Muumba, ndio maana unasoma hivyo. Unaangalia movies ambazo ni za masomo kama hii.
Oh. Usiangalia Usiangalie movie ingine yenye ni pressure.
Oh, sahau hiyo ni movie. Sasa hizo za pleasure.
Comedy.
Unaona sasa hapa you should not, si nimesema hapa you should not take, usifai kuchukua hiyo siku pursue your own interest.
Oh.
You can't pursue your own interest siku ya Sabato. Na Muumba amesema if you do that then you will enjoy the rest.
In the life that I, hiyo sasa katika ufalme wa amani. Kwa hivyo mambo yako kama for instance una watch movie ndio usikie nitango nini hydraulic iko imepanda kabisa.
Usiache kuboeka, watu wasema waache kuboeka.
Hiyo siku imeteuliwa Muumba. Na kwa sababu ya watu kuwa wakifanya mambo zingine tofauti, ndio maana wamekuwa wakitambaa tambaa bila kuwa na msimamo. Lakini ilikuwa ya rest na ilikuwa iteuliwa Muumba kwa sababu ni siku ya kupatana na ya Muumba. Kwa hivyo tumeona mtu wa Muumba anafaa kuwa amejitenga na amejifunga yeye mwenyewe personally na mambo kama kununua, kuuza, kupika, mambo ya kujifurahisha na kazi yote yake kibinafsi. Mambo haya ndio yanaweza fanya watu wajitenge na wale wengine. Sasa story yangu ilikuwa inaingilia hapo. Mimi nilikuwa na wakati mgumu.
Ngoja kidogo.
Ndio.
Najua kitu moja hauonekani sana. So tutafanya hivi. Umesema hivi.
Ndio.
Kuna Sabath saba. Si ndivyo?
Ndio.
Na kuna hiyo personal story. Na kuna vitu nyingi sana zenye bado sijauliza. So nilikuwa naomba uturuhusu juu hata hii video imeshamaliza 1 hour. Tuwe na part 2. Juu hata huonekani.
Haya, ni sawa.
Naonekana tu meno. So wenye watakuwa wanafuatilia kujua kuna part 2. Muwe na amani.
Na hata sijasikia kama tumeongea mambo Lakini iko sawa.
1 hour. Ndio nakwambia hii lazima iko na part 2 juu umesema Sabath saba. Lazima tujue hizo Sabath mtu anafaa kufanya aje. Kama pia kuna kuwasha moto. Ni muhimu sana. Juu kuna confusion.
Kitu ya kwanza.
Naona watu wakiuliza kwa groups kadhaa, leo tunawasha moto, leo tunafanya hivi, leo tunafanya kazi, leo tunafanya hivyo, unaona? Lazima hizo Sabath tuzitaje.
Sasa ujue kitu ya kwanza, tulikuwa kwa amri 10.
Tulikuwa kwa amri 10.
Sasa sikiza kidogo. Wakati tutaenda kuelezea hizo sabato zingine, tutatoka kwa amri 10 na siku anataka tutoke hapo.
Si hivyo, si kuzitaja kabisa ati into detail.
Kwa hivyo tutamention tu. Tutamention.
Tutazitaja hii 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 hivyo.
Sawa sawa.
Hivyo tu, si ati into detail ni nini.
Sawa.
Kuzitaja tu. Na tuwezi zitaja saa hizi juu already huonekani.
Ni kweli. Haya.
Unaona? Juu mtu atajiuliza, okay, huyu alisema sabato saba. Ziko wapi?
Okay. Sawa.
Na nini nafaa kufanyika kwa hizo sabato? Kuzitaja tu. Sitauliza sana kuhusu hiyo, hata nitanyamaza.
Sawa. Haya.